TAKUKURU mkoa wa Mtwara imetoa wito kwa jamii kujiepusha na vitendo vya rushwa hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu. Hayo yameelezwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara ndugu Mashauri Elisante wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, TAKUKURU kama TAKUKURU hatukuweza kupokea malalamiko yanayohusiana na kwamba kuna vitendo vya rushwa vimetendeka, na kama tungepokea tungeendelea na uchunguzi kwa mujibu wa sheria. Lakini la pili, kuhusiana na uchaguzi mkuu utakaokuja mwaka huu, TAKUKURU tunashirikiana na wadau na hata waandishi ni sehemu ya wadau. Kwa hiyo kila mmoja tunamuasa tuweze kushirikiana naye ili tuweze kuzuia vitendo vya rushwa. Cha kwanza tuweze kuzuia vitendo vya rushwa. Waandishi, wananchi na watumishi na wadau wengine mbalimbali, wote tunawaomba, tunawaasa tuweze kushirikiana ili tuweze kuzuia vitendo vya rushwa. Kila mmoja kwanza asije akajihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa mfano ni mwandishi asije akajihusisha na vitendo vya rushwa, ni mwananchi asijihusishe na vitendo vya rushwa, ni mtumishi yoyote yule asijihusishe na vitendo vya rushwa. Hasa hilo ni jukumu letu sisi sote, sio la TAKUKURU tu, bali ni la kila mmoja. Kila mmoja tuhakikishe kwamba tunazuia uwepo wa vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba 2024, TAKUKURU mkoa wa Mtwara iliweza kukagua miradi ya maendeleo 28 yenye thamani ya shilingi bilioni 10 laki 9 18 855 445 katika sekta za elimu, afya pamoja na miundombinu. Kati ya miradi hiyo, miradi 8 yenye thamani ya shilingi milioni 253 na laki 3 ilikutwa na mapungufu madogo madogo.
Nao baadhi ya wananchi hawakusita kutoa maoni yao juu ya vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2025.
Ushauri kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, kipindi hiki wanafanya kazi, lakini waendelee kufanya kazi vizuri, wajiandae vizuri kabisa kwa lengo la kupambana na kudhibiti wale ambao wanatoa na watapokea rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu watakwenda kututengenezea taifa ambalo ni hatari sana la wapenda rushwa, ambalo litakwenda kudidimiza nchi yetu.
Kwanza viongozi wasitumie rushwa kwa kuwadanganya wananchi na kuwapa kiasi kidogo cha pesa, afu baadaye viongozi wakatugeuka wakataka ile pesa yao wairudishe. Rushwa kwanza haipendwi. Kama we kiongozi, nenda kwa wananchi waambie tu usiwape rushwa ili wakuchague, baadaye utuumize sisi. Wananchi wenzangu, hususan vijana wenzangu, tusipende sana kupokea rushwa. 10,000 ya kukupa wewe afu kanchagua kiongozi baadaye katutesa wote, sio nzuri. Bora ukatalie tu, mwambie mimi sitaki rushwa, uachane naye. Bora kiongozi akuja kukuambia maneno matupu bila kukupa ile hela yake, ujua kwamba akikupa hela yake akishapita ataitaka hela yake aipate, ndo mwananchi tutalalamika njaa. Kwa mfano kama inatolewa hela ya jimbo, yule kiongozi hata ileta jimboni ile hela lazima iziwie, kwa sababu analipiza zile hela zake alizokupa wewe rushwa. Kwa maana tujihadhari sana na rushwa.
Mimi nawashauri tu wananchi wenzangu kwamba tujiepushe na vitendo kupokea rushwa. Yaani tumchague kiongozi ambaye yule anayetufaa. Unaye wewe binafsi yako unayemwona kwamba anakufaa basi ndo mchague huyo huyo. Na hata pia viongozi wetu pia katika sera zao wawe na sera nzuri ili sisi wananchi tuweze kuwakubalia, ili tuwaamini. Na hata hivyo yale ambayo wanatuahidi pia inabidi pia wayatekeleze, sio kwa sababu tu ya kutulagailagai na nini ili tuwapigie kula alafu baadaye wanatukimbia. Hiyo sio.